Hawa ninaowaleta sasa tunaokwenda kumalizia hawajaonekana popote, na hii ndiyo suprise ya Coastal Union Festival. Tunawatambulishia hapa kwa mara ya kwanza. Namleta kwenu kipa wa mpira, kipa wa mpira Ahmad Feruz. Feruz. Tumeamua kuongeza magolikipa wawili kwenye kikosi chetu. Baada ya huyu Feruz, namleta mwingine kutoka visiwani Zanzibar, kipa namba 1. Na sasa tumemleta ligi kuu ya NBC, Ahmed Bolo. Njoo kipa wa mpira kwa mara ya kwanza Tanga ikuone. Huyu kule Zanzibar wanamjua vizuri, aliwahi kudaka mipira 18 akiwa bench peke yake, hajakaa hata kwenye goli, yuko bench amedaka mashuti 18. Utamwambia nini sasa? Njoo kipa wa mpira. Wakati tunaendelea kufanya scouting, wakati tunaendelea kutafuta vipaji, kuna watu walikuwa naye huyu lakini wakaona hana maana. Kijana mdogo kabisa, mdogo kabisa, left back ya mpira tunaye Coastal Union, Razak. Razak, njoo wewe, ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Ipo siku nchi itakutegemea. Njoo left back ya mpira. Huyu tumeamua kumuongeza, tumeamua kumuongeza kwa ajili ya kuongeza uzuri wa defense ya timu yetu. Shaibu Mtita, njoo Shaibu. Wanangu wa Coast, wanangu wa Coast, nawaelewa, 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 hamna baya, nawaelewa. Shaibu Mtita, njoo Tanga ikuone beki ya mpira. Tumeamua kuongeza mbavu nyingine. Huyu anamwaga maji mpaka mamlaka zinaandika barua, anamwaga maji mpaka mamlaka zinakasirika. Huyu anamwaga mpaka matope, yani cross yake ina jina imeandikwa Maabadi na inafika. Fullback ya mpira mwenye uzoefu wa kutosha, Salum Chuku. Njoo Salum Chuku. Hizi ndio surprise zenyewe sasa. Hawa kwa mara ya kwanza wanaonekana leo kwenye Coastal Union Festival. Huyu ninayemleta sasa, msimu uliopita alikuwa TMA, kiungo wa mpira. Tumeamua kumleta kwetu na kuna haja ya kipaji kama hichi kuonekana ligi kuu ya NBC. Arafat, Arafat, yeye namba 8, yeye namba 10, ukitaka namba 6 pia mpe jezi akacheze. Hana baya, kiungo wa mpira huyu. Hapa nataka uwanja mzima utulie, tupeane taarifa muhimu za msingi. Huyu ninayemtambulisha hapa, msimu uliopita alikuwa ligi kuu ya NBC, lakini kuna watu wakaona hafai kwenye timu yao, hawakuwa wanampa nafasi. Ni kiungo haswa, ukimweka namba 10 anakupa zaidi ya kile ambacho anatarajia. Soft magician Najim Musa.
Wafuatiliaji wazuri wa ligi kuu ya NBC wanamjua huyu kiungo. Ni master. Anakupa pasi za chini, anakupa za juu. Ukiwa uwanjani usimpigie kelele, anakuona mpira unakuja. Usiongee sana ukiwa uwanjani. Jiposition, mpira unakuja ulipo. Najim Musa. Ndugu zangu, nataka tumalize hili zoezi hapa. Nataka tufunge utambulisho wa wachezaji wetu hapa. Na hii ndio surprise. Naomba nikae niwasimulie jambo kidogo. Sio kwamba nimechoka, sijachoka. Ukiambiwa neno gracias unaelewa nini? Tanielewa tu. Huyu kijana alizalishwa hapa nyumbani Tanzania. Akatoka nyumbani akaenda Spain kuwafundisha wa Spain kucheza mpira. Alienda Spain kufundisha mpira kule, namna gani mchezaji mwenye kipaji alivyo. Mimi huwa nikimuona namsalimia Kispanish tu, gracias baba, na ananiitikia, anakijua. Hii story msimu unaokuja itahamia Coastal Union. Msimu unaokuja itahamia kwa Wanamangush. Aliporudi Tanzania kutoka Spain, kuna watu wamekaa naye kwa miaka 6, lakini bado hawakuona umuhimu wake. Mguu wake umejaa talanta ya mpira. Ni maestro, midfielder, winger, ataka, genius. Namleta kwenu, uwanja mzima usimame kwa heshima. Tusimame, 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 tusimame kwa heshima. Tusimame tumuone mchezaji wetu mpya. Tusimame. Farid Musa! Farid Musa! Huyu, hii ndio surprise yetu ya mwisho. Simama hapo baba, wapungie wana Mangush wakuone. Tumemtambulisha hapa rasmi Farid Musa Maliki. Kwa heshima naomba isalimie Tanga tu, aende akapumzike. Wasalimie wana Tanga.
Assalamu alaikum. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Ningependa kuahidi wana Coastal United kwamba nitashirikiana na nyie kwa hali na mali kuifikisha malengo ya Coast waliojiwekea. Asante.
Winga hiyo rasmi, tumefunga zoezi la utambulisho wa